Ninapenda nikukaribishe tena kwa mara nyingine rafiki yangu kipenzi. Mimi ninaitwa Genius Amon. Ninakukaribisha kwenye sehemu ya pili ya simulizi inayojulikana kwa jina la Penzi Butu. Ndiyo, simulizi mpya ambayo tumeianza hivi karibuni na tayari sasa tunaiendeleza. Nikukumbushe mambo machache nikiwa hapa Empire Studios. Kutoka kwenye sehemu ya kwanza ambayo imefanikiwa kupita na kutangulia, tumeweza kuyaona mambo machache. Tulishia eneo ambalo Rebeka alimletea Hosea dili kutoka kwa shangazi aliyekuwepo mjini. Huyu shangazi alikuwa anahitaji kupata mtu ambaye ana matunda ili yeye aweze kununua kwa jumla na kwenda kuuza huko mjini. Na Rebeka kwa sababu ndiye aliyepewa taarifa hizo na huyu shangazi, akaona dili ile akimpatia rafiki yake anayejulikana kwa jina la Hosea itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo ninaomba sehemu ya pili ianzie tu hapo. Mimi ninaitwa Genius Amon, msomaji wako nikiwa katika studio za Empire. Karibu. Kama jinsi ambavyo Rebeka pamoja na Hosea walikubaliana, shangazi aliweza kuagiza gari na sasa gari limeweza kufika kijijini. Walikusanya matunda ambayo Hosea alikuwa ameandaa, na kwa makubaliano yao gari lilipokuja lilikuja na kiwango cha fedha walichokubaliana. Aliweza kuuza magunia mengi kwa sehemu. Aliingiza pesa kama 2,300,000. Kwa kijijini pesa hiyo sio ndogo. Ingawa ni wakulima lakini sio ndogo. Alifurahi kwa sababu aliweza kurudisha angalau mtaji pamoja na faida kidogo aliipata kulingana na jinsi alivyokuwa amewekeza. Ndio. Sasa nitoke kwa Hosea nije kwa kina Monica na mabinti wenzake ambao walikuwa wanamsema mwenzao kwamba kawatenga kule kisimani. Tunarudi tena kwa maeneo ya kina Monica. Raundi hii baada ya malalamiko yao kuweza kumfikia Alima, Alima aliweza kuondoka na kwenda kwa kina Rebeka. Ilikuwa ni mida ambayo inaelekea elekea jioni, lakini baada haijafika jioni vizuri. Kwa hiyo alielekea huko kwa sababu ni muda ambao anajua kwamba mara nyingi wenzake wanakutanika pale. Ndio. Marafiki zake wote walikuwa wamekusanyika pale. Walikuwa wakipiga story mbili tatu, lakini mwisho wao story zao ziliweza kuhamia katika mahusiano. Rebeka naye alikuwa ni mmoja wao. Monica akamuuliza Halima, pale kisimani nilikuuliza juu juu, nataka unijibu vizuri. Mbona umetutenga sana rafiki yetu? Au mwenzetu tayari una mtu wako anakuweka bize muda wote, mnapanga kukutana, ukitoka huko umechoka, mnakuwa mmechoshana, sio? Lakini Halima alisema hapana, mnanifikiria hivyo lakini sio kweli. Mimi mwenzenu nimekuwa bize sana. Yaani mama sijui kajiunga na vitu gani huko kijiji cha pili. Mara zote anakuwa ananituma mimi naenda kumwakilisha, na ndio maana hamnioni. Lakini nipo na siwezi kuwatenga rafiki zangu. Basi aliyeuliza swali akasema sawa, haina shida. Halima akauliza, lakini mmeongelea masuala ya mahusiano, ninahitaji niwaulize nyie wenzangu, mpaka sasa hivi kwenye umri huu tulionao, ni nani ambaye anaweza akasema labda ameshapata mchumba au amepata mpenzi? Angalau basi tujue tuko karibu na harusi au hata kuwa na mchumba tu. Monica akawa wa kwanza kujibu, kiukweli mimi sina mahusiano, na hivi mnavyoniona nipo nipo tu, sina mchumba, sina mpenzi, wala sina mtu yeyote ambaye amenifuata kuniambia ananipenda. Lakini kuna mtu ambaye ninamtazamia, kiukweli mimi ninampenda sana. Wenzake wote wakawa makini kwa ajili ya kumsikiliza ili wamjue shemeji yao. Akasema Monica akasema, kwa kweli mimi ninampenda Hosea, nampenda sana. Hata mama yangu mwenyewe anajua kwamba ninampenda, lakini mpaka sasa bado sijapata nafasi ya kumpa taarifa, na ninafikiria nawezaje kumfikishia habari hizi. Basi wenzake wote wakacheka Na Halima akasema, kumbe ndio maana. Kisha mmoja wapo ambaye alikuwa ni Silvia akasema, hata mimi ndio maana nilikaa kimya tulipokuwa pale shambani, maana jinsi mlivyokuwa mnasalimiana nilijua kuna kitu. Lakini Halima akasema, hebu niacheni bwana, mbona mnataka kunihangaisha akili? Ni Monica, sorry, sio Halima, alikuwa ni Monica. Anasema hebu niacheni, mbona mnataka kunihangaisha akili? Kwani kupenda ni maajabu au ni dhambi? Lakini Silvia akaamua kumtetea akasema, hapana mwaya, wala kupenda sio vibaya, sio dhambi. Wote hapa tunazungumzia masuala ya kupenda. Kwa hiyo ninaamini kwamba wote wanacheka tu, wanaongea, wala hata usijali. Katika kuongea kwao, baada ya madakika kadhaa kupita wakiwa wanazungumzia hizo habari za mahusiano, basi rafiki yake na Hosea ambaye ni Rebeka aliingiza utani na kusema, ndio maana nilikuwa nashtukia huu mchongo, kumbe kuna mtu anataka kunipiga bao. Basi wengine wote wakasema, hey, kumekucha, kumbe hata Rebeka na wewe umejiweka kwa mwenzetu. Huu ulikuwa ni msemo wao. Rebeka akasema, hapana, hapana jamani, ninatania, yule ni rafiki yangu na ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo wewe kama unamhitaji, mimi sina hiana. Lakini katika kuongea pale, Halima alimwambia, lakini Monica, kama unampenda Hosea na Rebeka ni ndugu yake na ni rafiki yake wa karibu, kwa nini tusimtumie yeye? Kwa nini? Monica akauliza, nawezaje kumtumia? Wakamwambia, mwambie tu Rebeka. Si Rebeka unaweza kumsaidia, si ndio? Rebeka naye akaitikia, ndio, naweza kumsaidia kama akiona naweza kumsaidia, naweza kumsaidia. Basi Monica, Rebeka, Halima na wenzio waliokuwepo pale waliendelea kuyaongea hayo katika kikao chao, kikao ambacho walikuwa nacho kama wadada wa hapo kijijini. Lakini muda huu wote mama yake na Rebeka aliweza kujitokeza akasema, we Rebeka, yani nimekupa kazi, nimekuachia kazi, wewe umetoka umekuja kukaa hapa na wenzako, mmekaa tu mnaongelea tu yasiyowahusu. Lakini Rebeka akamkanusha akasema, mama, mbona uko speed jamani? Mbona unapenda kujiongeza wewe? Umejuaje kwamba tunaongea yasiyotuhusu? Tuna vitu vyetu hapa vya maana tunavyoviongelea. Ndio. Na ninaamini kwamba hata hivi vitu tunavyoviongea hapa vinaweza vikawasaidia hata ninyi wazazi wetu. Mama akamwambia, tafadhali ninaomba unyanyuke hapo haraka, nenda kafanye nilichokwambia, halafu utarudi. Basi wengine wote wakamsalimia mama Rebeka. Lakini Monica akamwambia, mbona inaonekana mama umekuwa mkali, anakukwaza nini mwanao? Akajibu, nyie hamjui tu wanangu, yani huyu mwenzenu mimi simuelewi, nimemwachia kazi, yeye ameshatoka amekuja kukaa hapa, sijui mko mnaongelea nini. Monica akamwambia, hapana mama, wala hakuna kitu kibaya tunachokiongelea, ni vitu tu vya kawaida, si unajua tena sisi wanawake. Mama akaondoka huku akimwambia Rebeka, sawa, ninaomba unyanyuke, nenda kamalizie kwanza kazi yangu, alafu ndo uje uendelee kuongea na wenzio. Baada ya mama kuondoka, rafiki zake Rebeka walimshauri, kama kweli kuna kazi mama amekuachia, kafanye kwanza, sisi bado tupo hapa, lakini muda sio mrefu tutaondoka kwa ajili ya kwenda kuchota maji. Ni kweli Rebeka alinyanyuka na kurudi nyumbani, I mean kurudi ndani. Halima pamoja na wenzake walibaki wakiendelea kupiga stori, na mmoja kati yao alisema, bwana, muda umesogea, mimi jioni kuna sehemu nataka nielekee, nadhani tungeenda tu kuchota maji mapema ili ikibidi mimi jioni niwe wa kwanza Kuondoka kabisa nikiwaachia kikao hiki kama kitakuwa kinaendelea. Nataka niende kwenye mambo yangu. Kwa hiyo ninaomba niende, au mniache mimi niende sasa hivi afu ninyi mtaenda baadaye. Mtaenda kuchota. Lakini wengine wote wakasema hapana, hebu tuende kuchota maji, maana kile kisima chetu hakieleweki. Ukienda kuchota wewe utakitibua, wakija wengine tutakuja kwenda kuchota maji tutakuta matope pale, na hiki kiangazi sasa, yani sijaelewa tutafanyaje. Kila mmoja alikwenda nyumbani na kunyanyua ndoo yake, wakaanza kurudi kisimani, wakachota maji kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Rebeka akiwa njiani kuelekea dukani kama kawaida, ana rafiki yake ambaye hawezi kumsahau mara zote. Alipita kwa ajili ya kumsalimia Hosea. Baada ya kumkuta Hosea, alimsalimia na kisha akamwambia, nina zawadi yako. Hosea ndiye alimwambia Rebeka. Rebeka aliuliza ni zawadi gani? Lakini Hosea akamwambia usijali, nenda kafanya unachokifanya, lakini baadaye utarudi, nadhani utanikuta mimi nitaweza kukupa zawadi yako, wewe nenda tu. Lakini Rebeka akamwambia sawa, hiyo zawadi mimi ninaitaka, ngoja nifanye haraka niende nyumbani, nirudi nyumbani kwa ajili ya kumalizia shughuli za mama, kisha nitakuja. Akasema sawa, lakini ufanye haraka kwa sababu mimi ninaondoka. Samahani. Alisema ni mimi ninaondoka, ninaenda kule kwenye shamba langu la chini kwenye mahindi. Kwa hiyo kama utawahi utanikuta hapa nyumbani, lakini kama hutowahi utanikuta kule chini kama unaweza kuja, au utanisubiri nikirudi tuweze kukutana hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo Rebeka alisema sawa, haina shida. Baada ya muda mchache Rebeka alienda, alifanya kazi, alirudi nyumbani kumwangalia Hosea, lakini hakumkuta. Na mwisho wa siku akawa ameambiwa kwamba Hosea bado yuko kule chini kwenye miti, kwenye shamba la miti mirefu pamoja na mahindi. Kwa aliamua kumfuata kule kule Rebeka. Rebeka baada ya kumfuata huko alimkuta anaendelea kupalilia palilia. Alimwambia nimesharudi, niambie ni nini kinachoendelea. Hosea alimwambia nina kiasi kidogo cha fedha ambacho niliweza kuuza kwenye yale matunda ambayo ulinifanyia mpango na shangazi yako. Nimeamua nikupatie kiasi hiki kidogo kikusaidie kwa sababu uliweza kunisaidia. Alisema, jamani, kumbe na mimi ninakumbukwa. Alifurahia sana. Alikipokea kile kiasi. Ndio, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi inayojulikana kwa jina la Penzi Butu. Tukutane kwenye sehemu ya tatu tujue ni nini kinachoendelea. Bado tuko kwenye heka heka za kuhangaika na hiki kijiji, lakini bado hatujaja kwa uhalisia ndani katika siri nzito iliyobebwa katika simulizi hii yenye hisia ya mapenzi. Karibu sana. Mimi ninaitwa Genius Amon na hapa ni Empire Studios ambako tunapika simulizi nyingi na za kisasa kwa ajili ya kukuletea. Bye bye. Tukutane kwa wakati mwingine.